Kitabu ni cha Mwanzo 18 mstari wake wa 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Wanaofungua Biblia, Mwanzo 18:17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Swali. Bwana akanena akauliza, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimechagua huo mstari? Kwa sababu maisha ya mwanadamu sasa hivi imejaa maswali. Kila kitu ni swali. Ukiwa nyumbani maswali kwa watoto, mzee na mama maswali, kanisani bado maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna mwingine anauliza, mchungaji amekuja na mavazi, swali bado. Sitavaa leo, lakini Jumapili nitavaa, kwani iko nini? Haleluya. Bora usikie ninachokwambia. Sitavaa leo, lakini kuna mtu anauliza swali. Mchungaji, atavaa yote. Lakini hajavaa. Haleluya. Neno la Bwana linasema kwamba Mungu anauliza Ibrahimu, amwambie Ibrahimu mambo anayoyapanga kufanya ama awache. Ni maswali katika ulimwengu wa kiungu. Biblia inasema Mungu alimtembelea Ibrahimu masaa ya saa 8, saa 7, wageni watatu nyumbani mwa Ibrahimu. Wageni hawa haja kubwa ilikuwa ni kuharibu Sodoma na Gomora. Bible inasema kwamba Ibrahimu alikuwa ametulia katika boma lake chini ya mti wa Mamre. Ndipo Mungu aliposhuka akaona connection yake na Ibrahimu, amwambie anakoenda. Haleluya.
Haleluya.
Nuli ngoka mushere alwani kwa boma. Watoto wanafurahia kuwa kwako ama raha yao ni wakati umekuja mkutano? Raha ya watoto iko wapi? Wakati uko ama hauko? Hii maswali watoto wangekuwa tuwaulize, kwa sababu kuna wengine wana raha ajabu kwamba mkutano huu uchukue wiki ngapi? Ali molu yuko kora shina. Yaani nuli mulwanyi zitaka 10 bana watarukukaje? Mmoja umetusi, mwingine umerusha na mwiko, mwingine umetandika na kikombe. Yaani ndio shughuli yako. Na kwa sababu uko na hasira na baba yao, kufuana zamani. Na mtoto mwenye wanafananisha baba, saa hizo ni kachafu, kametoa makamasi, kametoa uso, na unafananisha mtoto na baba yake kwa sababu kuna hasira. Yaani Mungu akitaka kutembea nyumbani atakuja ama apite. Mkiwa nyumbani wa mama, mna create environment ya mzee kukaa ama mzee akae sokoni. Mzee akiwa kwa boma, yani mkikaa na yeye, mzee anauliza watoto, mama yuko ili. Wewe, utie kwa msoko mbele. Yaani anataka kuwa na wewe muda kidogo sana. Muda kidogo. Ibrahimu ako kwa boma pamoja na Sara, lakini Ibrahimu Ni Afghanistan. Kila kitu ni shida, ni matatizo. Hata unafika mahali unaambia watoto, nimekaa hapa sababu yenu, sababu yenu, lakini ningekuwa nilienda jana.
Wapi? Wapi? Hana pa kwenda. Wapi?
Una create environment ya Mungu kushuka nyumbani. Nafasi nzuri ambayo Mungu, kanisa wapendwa, linaanzia nyumbani. Beba kanisa la nyumbani, lete hapa, Roho wa Bwana atashuka.
Amen.
Lakini ukitoka nyumbani na visirani yako, visirani yako, kwa sababu wewe ni kiongozi, lazima uende. Usipoenda watakufuta. Unakuja unaharibu mkutano, wanaimba kuna wimbo, wanaomba kuna breakthrough, mchungaji anakuja, injili inapotea, kumbe ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiingia hapa ni confusion tu. Paka mdomo, paka mapua, paka. Are you creating an environment ya Mungu kukuja kanisani ama nyumbani? Biblia inasema kwamba Ibrahimu pamoja na Sara waliunda nafasi kwao mpaka uungu ikapendezwa, wageni wakafika. Kuna baraka tumezuia nyumbani kwa sababu ya kutokuwa na amani. Ukitaka kuita mzee nyumbani, mzee wako aliyekuoa, unamuita aje? Ubere aje? Hey! Hey! Ita. Oya! Eh! Eh! Hebu! Unaitana aje? Wamama wengine wako na desturi, vitu vizuri wanakula na watoto kama baba ametoka. Mimi nimeona sana. Hey! Mzee ukitoka, ndio mama anaambia mtoto aenda nunua mandazi 6. Lakini mzee akiwa tunakunywa tu nduvya pole pole wote. Lakini mzee akitoka hivyo, basi wewe unaangalia hazina yako kuna nini? Ndio wakati sasa wa kununua mandazi kidogo. Hey, unga ya chapo wapike haraka haraka waoshe vyombo. Hiyo boma upende usipende, hakuna siku mgeni ataingia. Utalia ulipoolewa, ulie mpaka tukuzike. Kwa sababu hauja create environment ya Mungu kushuka. Na wale visirani nyumbani ndio wakifika hapa, hey, hey, ni Kwamba environment nyumbani ni nzuri, inapendeza watoto mpaka mzee. Mzee yikale kalwayi, mwikaleko naye, mukhupeko imbakha. Haleluya. Lakini mumekuwa vitu zingine tofauti. Masakhulu bata balwa, yaani giza ndio imulete. Sisi tunakaa sokoni tunajionea saa 9 wazee wote soko mpaka saa 2.
Soko. Ni hivyo. Ni hivyo tu. Wabwene.
Hawa wazee saa 8 mpaka saa 2. Makosa nyumbani ni nini? Shida iko nyumbani. Tembea tu toka hapo Fubuye, fika Alugusi, angalia hiyo masaa wazee, fika Shitirira wazee, mpaka soko Malava wazee, virusi wametoroka nani? Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema malaika walipoonekana na macho ya Abrahamu, Abrahamu akatambua kwamba hawa ni wageni kutoka juu. Biblia inasema alikimbia akawakaribisha. Haleluya.
Haleluya.
Kila mgeni yeyote akifika nyumbani afanye nini? Akaribishwe. Lakini katoto kene mcheni mwinjilisi mcheni wadi wadi na mjikoni ya karibu mjiko ukileta mjikoni mura warula mara mcheni yatsa mjikoni, yani umetsarabiretse, yani sasa huyu sasa alanderera shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja mwaka jana mwezi karibu wa 9,